Habari, karibuni tena darasani. Leo tunakwenda kubana bridal style. Yes, tutakwenda kubana nywele kwa biharusi. Kama hivi ambavyo naona jamani, rasta nilotumia ni Passion Twist kutoka Darling Tanzania. Ya, tutaanza kugawa kidogo upande wa mbele kama hivi ambavyo unaona. Na kisha upande wa nyuma tutazibana nywele zetu. Baada hapo tutagawa katikati and then tutaenda kuweka partition ndogo ndogo kwa sababu tunataka nywele yetu ya leo iwe na ka style fulani hivi. Yaani ni style ambayo ni simple lakini bibi harusi akibana anapendeza. Style hii unaweza ukambana bibi harusi au hata maids, inapendeza sana. Lakini pia kwa wale ambao ni wateja mtatamani kubana nywele hii, karibuni sana sana sana. Tupo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tutaenda kulaza nywele zetu kwa upande wa nyuma and then hizi za mbele hapa tutagawa kati kwa kati, alafu tutaenda kuzisuka mnyoosho. Unaweza ukasuka tu mnyoosho wa kawaida kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo ndio hivyo. Kitu kingine jamani, tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Tunasuka nywele aina zote, tunafundisha kusuka, makeup, kufanya facial. Chuo chetu kimesajiliwa, huduma zetu na mafunzo yetu ni ya uhakika kwa 100%. Okay? Baada ya kusuka mnyoosho kama huu ambao unauona, tutakwenda kubana nywele zetu sasa kama hivi ambavyo unaona. Tutazibana katikati. Na watu wengi waga wanalalamika, jamani, mbona mimi nikibana nywele zangu hazikai vizuri? Kwa sababu wakati unabana nywele unajikuta kwamba unazirundika sana. Yaani nikisema kurundika sijui mnanielewa wanafunzi wangu. Yaani unachukua nyingi kwa wakati mmoja, okay? Umeona kama sisi tulivyokata, tumekata nywele ya katikati hii tutaibana hapa. Alafu hizi nyingine tunakuwa tunachota kidogo kidogo. Pia usiweke jeli nyingi. Jeli inachafua nywele. Tunaelewana? Kwa hiyo usiweke majeli mengi, wewe jitahidi tu kunyoosha nywele yako vizuri, eka gel kidogo, alafu chota nywele kidogo kidogo, zichane, zilaze pale kwenye ile nywele ambayo umeibana mwanzoni. Ukifanya hivyo utakuja kunishukuru baadaye. Yeah, I thought kitu kama hicho. Ya, wakati naendelea kubana nywele hii jamani, naomba nikwambie kama utakuwa una nywele yoyote unatamani kujifunza au una kitu chochote unatamani kujifunza, niandikie katika sehemu ya comment hapo chini, tutakwenda kuelekeza kwa uzuri zaidi. Kwa wale ambao mnatokea mkoani, karibuni sana, hosteli zipo, huduma zetu ni za uhakika. Hutajutia kutufahamu. Tutalaza nywele zetu zote hivi. Nimekwambia unalaza kidogo kidogo, inachukua muda lakini kwa hiyo usiwe mvivu, kidogo kidogo kama hivi ambavyo unaona. Alafu pembeni huku nilikwambia tutaweka ka style fulani hivi, yaani nywele kama tutakuwa tumeweka kwa kuzilaza laza kidogo tu. Okay, tutachota na kulaza, utaweka partition, unaweza ukaweka wei zako hata kama ni tatu ni nne, inategemea sasa. Kama nywele za mteja ni fupi sana, unaweza ukaweka viwei vingi vingi ili kuifanya nywele yako iwe kuonekana vizuri zaidi. Okay. Jamani, so wakati naendelea kulaza nywele yangu hii, naomba nikwambie kwamba rasta tutatumia passion twist, tutaichambua. Nikisema kuchambua kwa wale ambao wanafunzi ni wenyeji nadhani tunaelewana. Kwa wale ambao ni wageni nitakwenda kuwaelekeza jinsi gani ya kuchambua passion twist. Unaweza ukatumia passion twist au ukatumia selfie au ukatumia afro king kwenye style hii ambayo mimi naenda kukubania siku hii ya leo. Kwa hiyo utaangalia upatikanaji wako. Ukikosa selfie tumia passion twist. Ukikosa passion twist tumia afro kinki. Okay? So wakati naendelea kuibana nywele yangu hii, pembeni huku mamudu wangu anaendelea kuchambua nywele. Kwa hiyo baada hapo nitaileta ikiwa imeshachambuliwa ili kuokoa muda. Okay? Kwa hiyo baada hapo nitaichukua moja, nitaisuka njia tatu. Ile ambayo nimesuka njia tatu nitaenda kuweka pale ambapo nimesuka njia tatu. Hivi umeona? Kwa hiyo tutabana hapo. Baada ya kubana hapo sasa tutaenda kuibanishia kwa pale kwenye kile sehemu ya katikati hivi. Alafu baada hapo tutachukua nyingine tutaifunga kati kwa kati. Okay? Baada ya kuifunga ile nywele yetu kati kwa kati, upande wa chini pia tutaifunga kama hii ambayo nakuonyesha. Tumefunga hapo katikati alafu tutaifunga na mwishoni. Baada hapo itatokea round. Hiyo inaoning'inia nitaingiza kwa ndani, itatokea round, nitaenda kuibanisha hapa kichwani kama hivi ambavyo nakuonyesha hivi. Tunaelewana? Kwa hiyo utaibanisha hapo kichwani. Yaani ni rahisi sana. Hata kama una mabibi harusi watatu, wanne, watano, unaweza ukabana style haraka haraka na mteja wako akapendeza. Baada hapo tumemfanyia mteja wetu makeup. Na wale ambao mtahitaji vifaa vya makeup karibuni sana. Seti nzima ni shilingi 200,000. Ukinunua vifaa kwetu unafundishwa bure siku 3. Yaani unakuja darasani bure kabisa. Unanunua tu vifaa vyako unakuja darasani. Umeona kama hivi mteja wetu amependeza sana. No filter, no editing, lakini mteja wetu yuko very smart. Hairstyle kama hiyo ambayo unaiona tumeibana, lakini pia tumemfanyia na makeup. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, karibuni sana darasani kwetu. Mafunzo yetu ni ya uhakika, huduma zetu ni za uhakika kwa 100%.
Tupo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Mimi niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kujifunza nasi. Kwa wale ambao mtahitaji vifaa, namba za simu ni kama ambazo utaziona kwenye skrini. Mbali na hapo unaweza ukajiunga kwenye group letu la WhatsApp kwa kutuma SMS kwenye namba hii ambayo unaona kwenye screen. Kisha SMS ya kwanza ambayo itakuja itakuwa ina link. Gusa link itakuleta moja kwa moja katika group letu. Kama umependa nywele hii, naomba kuona comment zenu jamani. Ya show love, show love wapenzi. Comment zako. Tukutane katika video ambayo inafuata. Mimi niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kujifunza nasi. Jina langu ni Farida Othman. 0657 292650 ndio namba ya simu ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Hakikisha una subscribe. Niseme asante na endelea kujifunza nasi. Kwaherini.